Naam, Dr. Abubakar hapa ni professional doctor. Naam, tunajua familia nyingi wanahangaika kupata ujauzito. Naam, yani kuna familia wana miaka mingi yani tangu waoane hawajapata ujauzito. Kuna somo hapo ukipitia huko nyuma utaziona nimeandika infertility, naam, au ugumba. Lakini sasa kuna familia zingine ujauzito wanapata lakini mimba zinatoka. Naam, sasa leo tunazungumzia hili tatizo ambalo linahusu kwa nini mimba zinakuwa zinatoka mara kwa mara. Yaani unakuta mtu ameshika mimba baada ya mwezi mmoja miwili imetoka. Kwa nini? Naam, kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mimba kutoka. Namba moja, wanandoa wengi wakishapata ujauzito huwa wanajisahau. Naam, kwamba wanaendelea kushiriki tendo la ndoa kwa mikao ambayo inakuwa inagandamiza tumbo. Kumbe inatakiwa mtu akishakuwa mjamzito, akishajigundua kwamba ni mjamzito, wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa, haina shida kushiriki tendo la ndoa, watu wanaweza kushiriki tu mpaka miezi 9, isipokuwa ujauzito ukishatungwa inatakiwa ile mkae katika ile mikao ambayo haitoleta kutengeneza pressure kugandamiza tumboni, lakini pia msiwe na mikiki mikiki mingi. Naam, kwa hiyo mnatakiwa mfanye tunasema nini, vile kawaida tu. Naam, sio ile kwa mikiki mingi na kwa kutumia mikao ambayo inakuwa inagandamiza tumbo. Hiyo ndio sababu ambayo wengi wanandoa wengi inawapeleka, kwa sababu wanakuwa wanajisahau. Kwa hiyo unakuta sasa wanashiriki tendo la ndoa katika zile ile mikao au staili ambazo zinakuwa zinagandamiza sana tumbo, alafu mikiki mikiki inakuwa mingi na mimba ikiwa changa inatoka. Na sababu nyingine ambayo inapelekea mimba kutoka, unakuta mwanamke huyu kama alikuwa na tatizo la PID, manake ameshambuliwa na vimelea aidha vya bakteria au fungus ambao vimetokea ambao huwa vinashambulia kuanzia kwenye shingo ya kizazi mpaka kwenye mji wa mimba. Kama alikuwa na tatizo hili na alijapona na mimba ikatungwa, lazima na ile mimba itaharibika. Kwa kama mtu alikuwa na tatizo la PID na ambalo hajapata tiba sahihi, anapata na mimba lazima itatoka. Na sababu nyingine ambayo inapelekea mimba kutoka, unakuta mwingine shingo ya kizazi inakuwa inalegea. Na kwa ujauzito unatungwa, lakini kumbe shingo yake ya kizazi inalegea. Kwa baada ya muda unakuta ujauzito unaharibika. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea mimba kuharibika, tunasema unakuta mwingine aidha wanandoa mtu akishakuwa mjamzito huwa kuna tabia zinabadilika. Sasa kama mwanaume unashindwa kuelewa kwamba saizi mke wangu ni mjamzito, naam, kuna baadhi ya tabia zinabadilika. Kwa hiyo unakuta mwenzake anaweza kutokana na mabadiliko ya tabia kama hajaelewa au unakuta kama walikuwa tayari wana ugomvi tangu huko nyuma, kwa hiyo kule kugombana gombana na nini, kukorofishana, wengine unakuta wanapigana na mtu ni mjamzito. Kwa hiyo mwingine unakuta anampiga mwenzake kwa kipigo, wengine unakuta akipata ajali labda akadondoka, naam, au mwingine unakuta anafanya kazi ngumu, ni mjamzito lakini anafanya kazi ngumu sana. Hizo zote huwa zinakuwa sababu ambazo zinapelekea ujauzito kutoka. Na sababu nyingine ambayo inapelekea ujauzito kutoka tunasema blood group incompatibility. Na yani kwenye magrupu ya damu ya wanandoa kuna kitu kinaitwa rhesus factor, positive and negative. Ndio maana unaweza ukakuta mtu ana group A anaambiwa A positive au O positive au O negative. Na sasa kwenye kitu hiki kinachoitwa positive au negative, hii ndio inakuwaga sababu nyingine ya kutoka mimba. Kivipi? Unakuta katika wale wapenzi wawili, kama mwanaume ana group ambalo lina kitu kinaitwa positive, mwanamke ana negative, au kama mwanaume ana negative kwenye grupu lake la damu, alafu mwanamke ana positive. Kwa utofauti huu wa mmoja positive mwingine negative, hawa wakikutana haswa ule ujauzito wa kwanza inaweza akajifungua vizuri, lakini zile mimba zinazoendelea mbele huwa zote zinafanyaje? Zinapotea. Na mwingine kama ile ile ya kwanza ilitoka, basi zinazofuata zote zitatoka mpaka hospitali wakishagundua kwamba mmoja ana positive mwingine negative, basi kuna njia ya kuzuia siku hizi. Kwa hiyo kikubwa tu ajulikane kwamba mmoja ana positive mwingine negative, kwa sababu kuna ikifika mimba miezi kadhaa kuna sindano ambayo anachomwa, na akijifungua tu mtoto akitoka tu kuna sindano nyingine anachomwa kuzuia hiyo hali. Kwa hiyo Yote hayo yanarekebishika, usijali. Nimeshawasaidia wengi wanapata ujauzito vizuri kabisa, na napatikana Mafinga, Iringa. Tuko pia Chalinze Pwani, lakini kokote ulipo ndugu yangu unaweza ukapata tiba. Kwa hiyo cha kufanya nitafute kwenye namba hizo za simu, alafu tutawasiliana kama unashindwa kupata ujauzito au ujauzito unatoka mara kwa mara, lakini pia na matatizo mengine mengi tunatibu. Tunatibu kisukari kinapona moja kwa moja, matatizo ya pressure, kisukari, vidonda vya tumbo, PID sugu na mengine mengi. Kwa hiyo chukua namba hapo nitafute, tuwasiliane, unapata tiba kwa tatizo lako, na kokote ulipo unaweza ukapata tiba mkoa wowote.